Breaking news, Manara atoa tamko zito ishu ya Nabi kuondoka Yanga. Asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kuwa familia hii kubwa ya michezo, ambapo tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali za habari za michezo ambazo zinakuwa zikitokea papo kwa hapo. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kitu kikubwa ama taarifa kubwa siku hii ya leo imekuwa juu ya sakata la kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Nasreddine Nabi Mtunisia huyu kuvunjiwa mkataba ndani ya kikosi hicho na kuondolewa kama kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo sababu mbalimbali zimeelezwa kuwa sehemu ya maamuzi hayo ya kumuondoa katika benchi la ufundi kocha Nasreddine Nabi. Lakini taarifa rasmi haijatolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, japo kwa tetesi kutokea katika vyanzo mbalimbali wakiwamo baadhi ya wanahabari akiwamo Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa habari za michezo, ameweka wazi kwamba sasa hivi kati ya kocha Nasreddine Nabi na Jemeda na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ni kama inasubiriwa mtego tu wa kamba kukatika eneo ambalo liko bovu, kwa maana ya kwamba Jemedari Saidi anasema ilikuwa ikisubiriwa kama angefungwa katika mchezo wa dhidi ya Simba, basi huenda kocha Nasreddine Nabi alikuwa anafukuzwa ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo ambao ulichezwa siku ya Jumapili na kuisha kwa matokeo ya sare ya bao 1-1. Sasa Jemedari Saidi anasema kama kocha Nasreddine Nabi atafanikiwa kufika katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain ya kule nchini wapinzani wao hawa ambao wanakwenda kucheza nao kutokea kule nchini Tunisia katika kombe lile la shirikisho barani Afrika, basi itakuwa ni bahati kubwa kwa upande wake. Sasa katika kujibu kile ambacho amekizungumza ndugu Jemedari Said ambaye alikuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara, ametoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii siku hii ya leo kuhusiana na kufukuzwa kwa kocha Nasreddine Nabi, lakini pia taarifa ambazo zimekuwa zikielezwa na wachambuzi na wanahabari mbalimbali kumhusu kocha Nasreddine Nabi. Nitasoma kile ambacho amekiandika muda mchache uliopita ndugu Haji Sunday Manara, ambapo anasema kila siku nawaambia Yanga hii haifanyi maamuzi yake kwa shinikizo la mitandaoni wala kwa presha ya wachambuzi, hususan waomba Mungu wenye nzala zao mjini. Kila jambo hutokea kwa sababu zake, lakini still Profesa Nabi bado yuko Yanga SC na kwa sasa anaendelea kuandaa timu kwa mechi zinazokuja kuanzia ya kesho na ile ya weekend dhidi ya Geita Gold pamoja na zile za kombe la shirikisho Afrika. Achaneni na porojo za wadaka sadaka wa Bichau ambao kutwa kutafuta chokochoko zetu. Akaweka NB pale ya kwamba kila kocha na kila mchezaji hatakaa milele kwenye timu moja. Hata wewe unayeandika uongo wa kufukuzwa mwenzio hutakaa milele hapo ulipo. Anamaliza kuandika hivyo Haji Sunday Manara akiwa ni kauli yake kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii siku hii ya leo, hususan kwa taarifa zile zilizoonekana kuenea kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi kuondosha katika nafasi yake hiyo. Una nafasi pia kutuandikia kupitia maoni ama comment hapo chini, nini ambacho unakiwaza kuhusiana na nyadhifa ama nafasi ya kocha Nasreddine Nabi katika kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Je, kama ni kweli klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans inataka kuachana na kocha Nasreddine Nabi, utakuwa ni uamuzi sahihi ama vipi? Unaweza kutuandikia kupitia comment hapo chini. Lakini pia kama bado haujawa mwanafamilia yetu, unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, alama nyekundu hapo chini, ilikuwa sehemu ya familia hii.